Mko timamu? Nguvu ya tano. Na hii safari yangu haishii hapa, nitapita na vyama vingine vya siasa kuwasalimia. Maana ukisalimia ndio utajua ndugu yako ameamka namna gani. Lakini jambo kubwa ni yale maelekezo yanakuwa ni Mheshimiwa Rais. Moja ya maelekezo ni kwamba anataka kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka huu wa Oktoba uwe wa huru, haki na wenye utulivu. Kwa maana kwamba huwezi kuchagua kiongozi mzuri ambaye ataletea Tanzania maendeleo wakati wa vurugu. Kwa hiyo maelekezo yake ni kwamba moja ya kazi kubwa ambayo mimi kama mkuu wa mkoa nimeelekezwa na timu yetu upande wa serikali ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru, haki na wenye utulivu mkubwa. Lakini la pili ni maendeleo ya wananchi, na ndio kazi yetu kubwa si serikali, kuona wananchi wetu wasiendelee kuwa na umaskini. Wananchi wetu ni lazima tutumie fursa zilizopo kuhakikisha kwamba wanaondoka kwenye wimbi la umaskini. Na hii haifanywi tu na serikali, inafanywa na watu wote, inafanywa na vyama vyote vya siasa. Na kwa sababu siku ya leo nikuja tu kuwasalimia ndugu zangu, nimefurahi kuwaona, lakini kikubwa niseme ofisi ile ya mkuu wa mkoa ni ofisi yenu, vyama vya siasa, wananchi kwa jumla. Ukipata nafasi wakati mwingine mkaja tukapata hata kikombe cha kahawa. Haina ugumu sana, manake nimeletwa kwa ajili ya wananchi na ni lazima niwakaribishe wananchi kwenye ofisi yao. Ile ofisi ni ya Watanzania, ile ofisi ni ya watu wa Kigoma. Kwa hiyo wakati wowote nikiwa ofisini itakuwa ni jambo la ajabu sasa kama nikaa ofisini sioni watu, maana sasa nimekuja kufukuza watu.